RUWASA tunashughulika na huduma za maji na usafi wa mazingira vijijini, na kwa Morogoro tuna halmashauri mbili tunazohudumia, tuna halmashauri ya wilaya Morogoro vijijini na manispaa. Kwa kifupi, historia fupi ya chimbuko la maji wiki ama wiki ya maji ambayo ni swala la kidunia, na kwa historia imeanzishwa nchini Sweden. Maadhimisho makubwa yanafanyikaga mji wa Stockholm kila mwaka, ambapo kikubwa ni kuifanya huduma au swala la maji kuwa mtambuka na kushirikisha wadau wote wa maendeleo, tukijua kwamba maji ni bidhaa inayoisha. Watu duniani tunaongezeka siku hadi siku, lakini vyanzo na vyanzo vyetu vya maji viko vile vile. Kwa hiyo tunapaza sauti kwa upande wa sekta ya maji na wadau wote wa maji duniani kuambia jamii kwamba bidhaa hii ni adimu, inatakiwa itunzwe ili iweze kusaidia vizazi hivi na vijavyo. Kwa hiyo shughuli nyingi tunazozifanya kidunia na kitaifa hapa kwetu Tanzania ni kutoa elimu, kuongea zaidi kwenye mambo ya research, vyuo vinapanga mikutano ya kitaalamu, water conference meeting hizo, watu waliofanya research zao kwenye masuala ya maji na maji kiasi gani tumebakiwa nayo, maji kiasi gani yanahitajika kidunia au kinchi yetu Tanzania. Basi tuna discuss, wadau wote tunakutana kuyazungumza ili kuweza kuona tunaelekea wapi na tumetoka wapi kwa kunusuru viumbe hai na wanadamu. Kwa hiyo kikubwa kwa hapa kwetu Morogoro sisi tumeanza kuadhimisha tangu tarehe hiyo 16, na kikubwa tumeendelea kutembelea na kukagua huduma zetu za maji vijijini. Tuna miradi mbalimbali inayoendelea kwa mwaka wa fedha huu 21/22. Kwa hiyo tumetembelea miradi kadhaa kujua hali ya utekelezaji na kuambia wananchi nini tunakifanya katika kutoa huduma zetu. Moja ya miradi tuliyotembelea ni Kauzeni, lakini wakati tunatembea pia tunatoa elimu ya upandaji wa miti, elimu ya utunzaji wa vyanzo, utunzaji wa mazingira. Lakini pia kwenye wiki hii ya maji tumeweza kutembelea vyanzo vingi tumekutembelea, kimoja hapo ni chanzo cha Mto Bamba, Mto Bamba ambao upo Kiroka, kijiji cha Kiroka, na unahudumia wananchi kwa kiasi kikubwa upande wa Mikese na Mkambarani. Kwa hiyo tuna chanzo kikubwa ambacho kwetu sisi kwa upande wa RUWASA ndio kilichobeba uhai mkubwa wa watu wa mjini Mikese na Mkambarani. Na tuliweza kufika kwenye chanzo tukaongea na wanajamii na viongozi wa kijiji, viongozi wa kata, na tuliweza kushirikisha madiwani wa viti maalum, mkurugenzi wa halmashauri na ofisi yake ya mazingira, lakini tuliweza kushirikisha ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo azma yetu kubwa ilikuwa ni kuonyesha kwa vitendo kwa wanajamii wanaoishi kwenye vyanzo utunzaji wa miti. Tulipanda miti takribani 200 kwa kipindi kile, lakini mpango ni kuendelea kupanda mingi zaidi. Na tuliweza kukutana na wanajamii wanaoishi kule milimani, kuwaomba na kuwataka kabisa kwa dhati waweze kuona kwamba vyanzo vile wanavyoishi navyo kule ni mali ya watu wote. Kwa hiyo wanavyovitunza wanafanya jambo jema ambalo linaenda kuokoa maisha ya watu wengine wanaoishi chini ya mto. Lakini pia kwenye wiki tumeendelea kutoa elimu kwa njia ya redio kama hivi mnavyotuhoji. Tumetembelea redio mbalimbali hapa Morogoro na kuweza kuongea na wananchi kupitia media, na jambo letu ni hilo hilo. Tunataka ya vyanzo hivi. Kama tunakumbuka mwaka jana tumepatwa na ukame mkubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha lile lililotukuta, lakini tunalipigaje vita. Bado swala letu ni kubwa, ni kuendelea kuacha shughuli zile za kibinadamu pembeni ya mito. Kisheria tunatakiwa tuondoke mita 60, tuache maji yatembee kwenye chaneli yake vizuri, tusitupe taka, tusifanye shughuli zile za uchimbaji. Tuna shughuli nyingi sana zinafanyika kwenye kuchimba madini. Tuna mfano mzuri Mto Mvuha, shughuli hizo zipo, lakini tuna shughuli nyingi za kuchepusha maji kwenye mito kwenda kufuga samaki. Kwa hiyo kwa kushirikiana pia na ofisi za bonde tumeweka mikakati mizuri Ya kuendelea kutoa elimu wale wote wanaohitaji maji. Maji ni bidhaa ambayo huwezi kumzuia mtu. Tunajua wengine ndio kitega uchumi kiko huko huko. Kwa hiyo tunachokisema ni wafate taratibu ili yale maji yaweze kupangwa vizuri na watu wa bonde. Anayefuga samaki apate, anayelima bustani apate, na yale anayeenda kwenye majumba watu wapate.